Na Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Zuhura, natokea Tengeru, Arusha. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuja hapa wakati biashara yangu ilikuwa haiendi, lakini Mungu alinisaidia nikafunguliwa, nikapata wateja, biashara ikawa inaendelea vizuri.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii. Amen.
Asante. Mpe Bwana makofi. Njoo hapa tena. Tusogee huku, ndio. Sogea, naenda pale kwa Juliet. Hapo. Hatujawahi kusikia hata siku moja akishuhudia. Hebu karibu, tangu umekuja hapa nini Mungu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Juliet. Nilikuja hapa 2016. Nilikuja nikiwa naumwa tumbo. Nilikuja nikiwa na shida ya kazi pia. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikapona kwa maombi. Na pia Mungu alinipa kazi. Baadaye nikafanya kazi miaka kama miwili mitatu, nikamwomba Mungu mtaji nifanye biashara yangu. Mungu akanifungulia njia, nikafungua biashara. Kwa sasa hivi na biashara yangu binafsi, namshukuru Mungu. Na lingine tena, nilikuja hapa na uhitaji wa mume. Namshukuru Mungu amenibariki. Kwa sasa hivi nimepata mchumba, naolewa mwezi wa 7.
Na tarehe 25 mwezi wa 6 anavikwa pete hapa kanisani. Asante, ubarikiwe sana. Naomba microphone hiyo tena ije hapa. Njoo leta hapa kwa huyu mama. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dorothea Aminieli Mndeme. Mimi nilikuja hapa Mispa 2004. Mungu amenisaidia kwenye biashara yangu inaenda vizuri. Mungu amenisaidia, watoto wangu wamesoma. Mtumishi alikuwa anatutamkia kwamba watoto wetu watasoma, na kweli watoto wangu wamesoma, wamemaliza. Mwingine namshukuru Mungu amepata mchumba, ameshavalishwa pete, ataolewa mwaka kesho. Namshukuru Mungu amenipa kiwanja, nimeweka msingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kupitia madhabahu hii.
Nyanyueni mikono niwaombee na nyie Mungu akawape. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba wale ambao wanazungukia sehemu moja kiuchumi, Mungu kapate kuwafungulia milango na malango ili waweze kupaa kuwa juu tu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Asante.